Tusiwe waoga. Kwanza hakuna wanabadili kwenda kusoma isipokuwa wamefanywa mabaya. Wao wamefanywa mabaya gani? Hapa alichokifanya na nachokijua mimi, kwenda kuwatoa wana Simba kwa akili zao ndogo za kufikiria, kuondoka kwenye mkutano mkuu waje kwenye kisomo. Hapa hakuna kisomo, hakuna chochote. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hapa tuendelee tulipoishia, tuendelee kuwapiga mawe. Tusiogope hata. Na mimi namshukuru tajiri kama kakubali kweli ngamia anachinjwa, wana Yanga tukutane, tuendelee kusoma visomo vyetu. Sisi ndio tunavisoma visomo vya halali tofauti na wao. Kwanza mimi nataka kuambia mpaka leo wao wanachotaka kitu gani? Wewe ukikutana na shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba muulize anahitaji nini, uyajibu njoo achukue 50,000. Kwa sababu wanaenda kusoma Mangungu aondoke, wanaenda kusoma Matola aondoke, wanaenda kusoma wanataka katiba mpya. Hakuna wanachoenda kukisoma. Kwa hiyo sisi tuendelee pale pale, jasusi ataendelea kutogea mambo yetu yanavyoendelea, na sisi tutaendelea kuyaongea mambo ya jasusi. Hakuna kuogopa chochote. Mimi kwanza siogopi, mimi wa kwanza niroge nife kama wanaweza. Waniroge mimi kwanza nife kabla ya jasusi. Hakuna shombovu angefungwa kila siku. Shehe wangu, kama una mchezaji bora hata ufanyeje utafungwa tu. Hata kama unavyoenda kuoga, kwanza uwe na timu. Timu ipo wapi? Kwa hiyo wewe unataka kwenda kupata matokeo unaenda na kibu. Wewe unaniambia Mpanzu, labda nikwambie Mpanzu, Mpanzu kila siku mimi nakwambia ni Mpanzu hawezi kufunga. Kwa sababu Mpanzu akili ipo Yanga, mwili upo Simba, anafungaje? Ila hawezi kufunga, acha akae naye. Sisi tunawaambia, mimi nina moja mwenyekiti nimepata jasusi. Kuna mtu ana mkataba miezi 6.
Jasusi anatupa lao.
Kuna mtu ana mkataba wa miezi 6. Sasa wasubiri dirisha dogo. Ukishangaa mwanaume kapita nao. Mimi nimemaliza, karibu ndugu yangu.